Leo tumeona koti imerule out ile kesi ya Sifuna kutolewa kama kubanduliwa kama SG wa ODM. Imesema wakuja kwa ground watu wa ODM wakae chini wa solve hiyo kitu. Koti imesongeza hiyo mambo kando. What's your take on that? Do you think Edwin Sifuna atapata justice kwa ODM venye watakaa chini wa solve hiyo issue yake? Juu koti ndio imesema wakae chini wa solve issue yao kama ODM party.
Mimi wacha nicheke ndio niongee. Ukumbuke saa hii ODM ya saa hii si ile ODM yenye ilikuwa ya kitambo ya Raila Amolo Odinga. Ya Raila Amolo Odinga alikufa na mkia na kofia na uongozi. Sawa. Sasa Sifuna wao wadili na Linda Mwananchi. Hata koti kama imesema hiyo ni kubeba, wamebeba nani Sifuna ujinga, ati wakuja watengeneze maneno nje, wakuja watengeneze maneno nje ndio isipeleke koti iendelee kusukuma. Sisi tunajua game yenye inachezewa Sifuna.
So unamaanisha kuna mkono wa serikali kwa hii mambo ya koti?
Kuna mkono wa serikali bwana. Nani alikuwa patron wa nini wa ODM before atoka atengeneze chama yake? Sasa alikuwa William Samoei Ruto. Si wao ndio walitengeneza hiyo ODM? Huku niambia uweze akasukuma hii maneno. Yeye ndio mkono wake bwana, bila uoga, mkono ya Ruto iko hapo ndani. Ndio kwa sababu nasema aendelee kukonda na hiyo mkono yake ndogo hiyo.
Hiyo ni gym.
Mimi namwambia direct, hakuna haja ati mtu waambie ati court. Juzi tuliona MDC Friday, si ndio walikuwa wanataka kunini? Walikuwa wako na mipango zao na hii chama ya ODM. Ni kesho, si ndio? Sasa si wangengojea hiyo siku kesho watu tujue ukweli. Mbona imepelekwa kotini?
So kwa hivyo unamaanisha ile interview ya Gladys Wanga venye alikuwa anaongea pale jana ni kitu yenye alikuwa anajua matokeo ya koti leo.
Gladys Wanga alikuwa anajua na Sifuna na babu, yani hao watu wako wanajua, lakini Gladys Wanga, William Samoei Ruto, Oburu Odinga na nikiongeza sijui, alafu hiyo nini, kuna hii mnyama ingine inatoka hapa MCA Robert Alai.
Matokeo ya
Hii mnyama inajiita Kileleshwa hii.
Kileleshwa.
Hao watu ni wanajua, mpaka kuna mwingine anatoka hapa Ethiopia anaitwa nani wa Suna East, Junet Mohamed.
Junet.
Hizo ndio watu walikuwa wanajua, walikuwa wanajua. Na ukitaka kujua watu wa ODM wa saa hii si wale wa kitambo, wanafichuanga siri, utakuja kusikia. Sasa Gladys Wanga aliambiwa aende kwa radio, aende station nini Citizen, aongee ukweli. So court si ati ni court inakuja kutudanganya ati sisi tuende tuongee kama bwana. Kwani Sifuna ni mjinga akae tu na watu wenye wajielewi, hata anaenda kukaa nao chini ati apate haki ya ODM? Haki ya ODM sisi hatutaki. Sisi tunataka tuambie Sifuna hivi, Sifuna ni game unachezewa na hiyo meza. Ukiambiwa hiyo vitu unaambiwa ati mwende mtengeneze kama nyumba, utalishwa keki na utaenda kwa mchanga.
Okay, Gladys Wanga jana ameonekana pale ameulizwa swali kuhusu mambo ya Orengo. Orengo ni mtu amekaa na Raila kwa miaka mingi, amesimama naye, lakini Gladys Wanga akasema Orengo alikuwa msaliti kwa Raila Amolo Odinga. Then so swali ni una ujumbe gani kwa Orengo, Babu na Edwin Sifuna kwa hii vuguvugu yao ya OD, ya nini ya Linda Mwananchi?
Hiyo ni swali mzuri bwana. Mimi nataka kusema hivi, Orengo, Sifuna na Babu Owino, mimi ujumbe yenye niko nayo kwa hawa jamani ni ngapi? Ni mbili tu ama tatu. Ya kwanza mimi nataka kuambia hivi, hakuna, mimi nataka kuambia hivi, Gladys Wanga ni mwanamke. Gladys Wanga ni mwanamke. Hakuna siku atasimama kwa balcony na akojee makoji iteremke chini. Huyu anakuja tu kwa huyo mama ndiye anakuja anawagonganisha. Kitu kingine wanakuja wanasema ati mmeoa huko na Ukikuyuni. Sasa huko Ukikuyuni mmeoa huko, ati hakuna kitu mnaweza ambia nini? Mnaweza ambia viongozi wenu wa Nyanza. Mimi naambia Orengo, wewe sasa hivi Gladys Wanga anasema wewe ulikuwa msaliti kwa Raila Amolo Odinga. Wewe ndio ulisimama na kesi yake 2017 baada ya uchaguzi. Raila Amolo Odinga mwenyewe akakataa hiyo uchaguzi, Uhuru Kenyatta akaingia. Leo hii saa hii Gladys Wanga anakusema wewe ni msaliti. Babu Owino, wewe inasema wanatembea wakisema kila siku, wewe hakuna kitu unaweza waambia juu wewe Mkikuyu, maendeleo zako na vitu zako unapeleka Nyanza. Kuwa mwerevu. Saa hii Gladys Wanga hana mazuri na nyinyi watu wa Nyanza. Kwanza Gladys Wanga si munini, Gladys Wanga si Mjaluo. Mimi nashangaa Gladys Wanga kuoleka Nyanza amekuwa na ujinga kama ya Wajaluo. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, Wao ni viongozi wa Nyanza, na niongeze Sifuna. Sifuna, msijaribu kutembea na hii group ya ODM ya saa hii, msijaribu hata kidogo. Wachaneni wao walinde ground, nyinyi lindeni wananchi. Lakini mahali pa kusema Orengo ati ni msaliti, Orengo si msaliti, Gladys Wanga ndio msaliti. Muyameni huyu, Muyameni kutoka Mombasa huyu ni msaliti. Huyu mneni Junet Mohamed ni msaliti. Hao ndio wameuza chama ya ODM wenyewe kwa UDA wakiona.
So ODM imeuzwa.
ODM Gladys Wanga ndiye ameiuza. Ndio kwa sababu unaona kila saa wakienda wanasema Orengo, wakienda wanasema sijui nani. Mimi nataka kusema hivi, chama ya ODM, mwenye alikuwa na chama ya ODM alikuwa Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia wakina Orengo, hata Orengo wanajua vizuri, ila wakati Raila Amolo Odinga anaingia kwa mchanga, wangebaki na mkia na ile kofia, lakini walikuja Gladys Wanga akang'ang'ana mpaka azikwe na hiyo mkia na hiyo kofia, ndio uongozi chama ya ODM ikuwa inaisha hivyo. Sasa naye Raila akakuwa mzuri, akakubali, akalala nayo. Sasa Gladys Wanga ndio muuzaji wa chama ya ODM.
Okay.
Yeye ndio muuzaji wa chama ya ODM. Lakini Sifuna, Orengo na Babu Owino, kaeni macho.
Tukimalizia, tuliona kwamba Orengo alikuwa heckled kwa mkutano ya Ruto kule Siaya hivi juzi. Inaashiria kwamba Orengo ground imemkata?
Bwana Orengo kwa mkutano ya Ruto, akuwe kwa mkutano ya Ruto, hata akuwe kwa mkutano gani, Orengo, mimi ground jakataa Orengo. Watu wenye wamekataa Orengo ni watu wa ODM, wenye wameuza chama ya ODM. Hakuna mtu mwenye amesikia mahali ati Mkenya yeyote ama kutoka Western mpaka Mombasa mtu amesema Orengo ati ni mubaya. Wenye wamekataa Orengo ni watu wa ODM, watu wa ground. Lakini linda wananchi, hakuna linda mwananchi mwenye amesema amekataa William nani, amekataa Orengo. Hakuna mtu amekataa Babu Owino, hakuna mtu amekataa Sifuna. Sasa Orengo yeye bado sisi tumemweka kama senior counselor wa hawa vijana wawili, at least ndio chama yetu ikue iko sawa. Lakini hiyo maneno ya Gladys Wanga, Gladys Wanga si mtu wa kusema. Mimi naambia Gladys Wanga, endelea kuvaa hiyo wivu yako. Nikimalizia hiyo ya wiki moja ziko na nini na kunguni, ukishaosha tena unarudi. Gladys Wanga, Slay Queen wa Homa Bay anavaanga wivu moja kwa mwezi mzima, akibadilisha anaenda tena anaiosha, anaiweka, anavaa wiki moja. Gladys Wanga juzi nimemuona interview ya nini Mramogi, na tena nikamuona akiwa na huyu jamaa na Citizen jana, nikamuona tena juzi jana akiwa na nani na Travel kwa nini kwa Citizen.
Jana Abdulswamad, Governor Mombasa.
Mimi nataka kusema hivi, kuambia hivi Gladys Wanga, sisi tunajua vizuri wewe ni project ya serikali ya William Samoei Ruto, na wewe saa hii mahali umefika unakuja kutuambia ati utafanya juu chini mpaka Sifuna atoke ODM aende kabisa. Mimi naambia Gladys Wanga, wewe tunakujua vizuri, tunakujua tabia zako. Ulikuja ukafuta nani, ukafuta deputy wako, ukataka mavijana wenye unapenda kuwatumia kama umbwa. Saa hii unakuja unarusha mdomo juu William Samoei Ruto anakutumia wewe kufukuza Babu Owino na Sifuna kwa chama ya ODM. Ni matunda gani yenye mliingia kwa hii serikali mkapata yenye unasikia mtu anakuja kuniambia ati sisi tuko ndani ya serikali? Saa hii Gladys Wanga baada aende interview, badala aende interview ama hata kwa hiyo media Citizen ni kubwa, ni channel kubwa, baadaye aende hata aongee address wananchi na waambie maneno yenye inatendeka kwa Raphael Tuju, lakini wao wako tu kutetea William Samoei Ruto. Alafu kuna mjinga mwingine anajiita ati Trevor Mbija. Mimi nakuambia nikirudia, Trevor, Wacha nikwambie, hata hiyo kiti ya MP yenye unataka pale na Nyakach hautapata.
Wewe si Mjaluo ndugu yangu, atapigiwa na Wajaluo wanampenda.
Bwana, Mjaluo kukupigia kura, Mjaluo yeye atapiga kura, tujakataa, lakini Mjaluo kitu yenye anafurahia nayo ni moja yenye mimi nimegundua, wakina Gladys nimegundua ni maneno ya state funeral ndio wanafurahianga nayo. Hata hii kura ya Opija wawezi wakampigia. Ukitaka kupita hata Nyanza labda uibe, lakini atumepigiwa na Mjaluo hivi ati kura ati unapita, hawezi. Hata mimi kama si Mjaluo, ile kitu yenye nimeona jana Opija na nani na Gladys Wanga, kumbe ni grupu moja. Opija anafanyia William Samoei Ruto kazi. Hata mimi nashangaa na Citizen yenye maandika huyu jamaa. Huyu mtu angemtoa aende hata huko Radio Jambo apatanishe wanawake huko. Yeye anakuja kutupima hapa akili, watu wanatupima akili. Kiingereza mingi ndio hao watu wako nayo. Lakini ukienda ujinga wako maximum. Hawajielewi. Sasa vitu wenye hii interview yenye nani? Huyu Gladys Wanga ameongea. Juzi amekuwa Ramogi. Babu Owino alikuwa Ramogi akagawa wananchi pesa. Lakini Gladys Wanga ameenda kupeleka huko ukabila zake na matako zake zenye hata zina shape. Anaongea vibaya kuhusu nani Sifuna na Babu Owino. Anaongea kwa hao watu wawili. Bwana Gladys Wanga, Sifuna alitairiwa asubuhi na mapema na akapiga chinyimba. Babu Owino akatairiwa. Waendelee kutembea na watu wenye hawajatairiwa, wenye wajua hata kutairiwa ni nini. Alafu kuna ng'ombe ingine ilitoka Yemen ikakuja na meli, vita zimechacha huko kwao, imekuja hapa pia inatusukumia kituambia ati lazima Sifuna aende. Kwani hao wa Yemen kutoka kule nini, kutoka kule Iran wako na watu, wako na nini, na watu wangapi hapa Kenya? Hasa Joho wako na watu wangapi wa Yemen hapa Kenya? Wenye wanaweza simama ni wampitisha hata kura ya president. At least Kalonzo Musyoka anaweza simama na apigiwe kura na aende, lakini Muyemen, mtu akuuza madawa za kulevya, nani atampigia kura? Mtu amefanya watu wanakatwa na mapanga huko nini Mombasa.
So tukiendelea mbele ndugu yangu, leo.